Wa bendi atupe machache kabla ya mzee Yusuf kutueleza amedhamiria nini, anatakusudia nini kuwaeleza Watanzania mpaka hapa tulipo. Bila kusahau tuna wadhamini wetu wa KIF Security, K4 Security, ambayo mnajua ni wadhamini wa vitu mbalimbali, wameshakuwa wanadhamini vitu vingi sana, na sisi vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwao kwa kutushika mkono ili tusukume ili gurudumu la Jahazi Modern Taarab. Sasa vile vile tunawakaribisha sana kama yuko mwakilishi wao na wadhamini wengine vile vile kama wapo tunawakaribisha. Hawa ndio wamefungua mlango, lakini najua jahazi linapokuja kuanza tena upya kwa nguvu kubwa, tunategemea wadhamini wengine wajitokeze watuunge mkono ili jahazi lirudi tena kama lilivyokuwa zamani na zaidi ya hapo. Kwa hiyo Mzamil, naomba uchukue nafasi kidogo, alafu mkaribishe mzee Yusuf atueleze sasa nini kinatakiwa kutokea.
Shukrani.
Nawasaidia.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa ujio wenu katika press conference hii ambayo tumeiandaa kama kutoa tamko la baadhi ya mabadiliko ambayo tutayafanya. Jambo la kwanza, kuna ujio mpya wa bendi, mabadiliko kutokana na jina ambalo lilikuwepo mwanzo la Safina Modern Taarab. Kwa hiyo kwenye hilo nitamwachia mzee atalizungumza. Ujio mpya utakuwa vipi yani, kwamba Safina itaenda itabadilika au itakuwa vipi. Lakini jambo la pili ni haya mabadiliko yatafatana na show za mwezi Disemba, mwezi wa 12. Tunapenda kuambia mashabiki zetu kuna surprise kubwa sana ambazo tumewaandalia, lakini show hizo au tour hiyo ya Disemba itaanza rasmi tarehe 26
Kilio chake.
ambapo tutapiga show hapa hapa, show ambayo itakuwa na mambo mengi, itakuwa na surprise nyingi ambazo labda hamkuziona before. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa mashabiki zetu au waandishi wa habari kwamba kuna mambo makubwa yanakuja. Kwa hiyo napenda nimkaribishe Mzee Yusufu aongelee swala zima la mabadiliko ambayo tunayafanya, ambayo ndo main topic ambayo imesababisha tuwaite ndugu waandishi wa habari. Mzee, karibu.
Asante sana. Mimi kwanza, habari zenu wote, wale wanapenda salamu alaikum, haya salamu alaikum, lakini yale mengine mimi siyawezagi. Nina furaha kubwa sana na leo nina furaha zaidi ya nilivyokuwa na furaha, kwa sababu ya kwanza tu ujio wa haya mambo ambayo nataka niwaeleze. Mambo ni mawili tu makubwa. La kwanza ni hii fikra ya kuleta neno Jahazi Modern Taarab, brandi kubwa, brandi ambayo bado inaishi alafu bado inanibeba. Nasema kama nitakuwa mfalme lazima niwe na jahazi langu. Sasa kama kukarabati tushalikarabati, natakiwa tulitumie.
Na sasa ni wakati wa kulitumia jahazi na kuendelea na kuelea kwa nakshi nakshi. Nakshi nakshi zinaendelea na jahazi lake. Ujio huu kilele chake kitakuwa tarehe 26, siku ya Boxing Day, siku ya Jumapili. Tutafanya hapa hapa katika ukumbi wa Travel Time. Na ndio maana tumewaita hapa kwa sababu liwe wepesi. Furaha nyingine ni kwamba katika jambo hili hili tumepata udhamini ambao umetupa nguvu zaidi, na tunakaribisha wengine wanaweza kutupa nguvu. K4S Security wamekuja, wameungana na sisi na watakuwa na jahazi na Mzee Yusuf kama mfalme kwa kipindi ambacho tutakuwa pamoja cha kutosha tu. Kwa hiyo kuna program zipo mwezi wa 12. Kuna program ipo kwanza Dar es Salaam tumefanya mikoa, tumefanya maeneo ya kushamra shamra za kukaribisha jahazi kabla tarehe 26. Yaani tumefanya shamra shamra zake. Kuna Chagabite iko Chamazi, tuna shamra shamra na kuambia watu kwamba Jumapili tarehe 26 kuna hiyo shamra shamra nyingine tarehe 15 mpo Afrika. Shamra shamra hizi ni za kuleta tarehe 26 hapa. Na Mungu akijalia tunategemea mikoa kama huwa wa kuendea huku njia ya Mwanza kuna Manyoni. Na nichungulie tarehe kidogo, Alhamis tarehe 16 Manyoni, na ukumbi wake wanauita tuuache, lakini Manyoni ni ndogo sana. Alafu tarehe 17 tutakwenda Kahama. Jumamosi tutakuwa Bunda Siriga pale Mwanza. Zote ni shamra shamra la kuirudisha jahazi Modern Taarab katika sehemu yake. Kuna tarehe 24 na tarehe 25 mkesha wa Christmas na Christmas yenyewe. Hizi tunatazama kwa sababu tulitaka kwenda Dodoma. Kuna vitu kidogo havijakaa sawa Dodoma, lakini naona mpaka sasa hivi Mtwara ina 80%. Kwa hiyo tunaweza kwenda kusini katika hizo siku mbili hizo. Lakini uhakika wa tarehe tutatangazia na mtaambiwa wapi tutakuwepo. Haya ndio makubwa, lakini kubwa zaidi ni hili la kuileta jahazi Modern Taarab katika nafasi yake na kuondoka Safina. Na waomba sana radhi wale wapenzi wa Safina, wale walianza Safina, pengine watasema inakuwaje? Mimi naomba sana radhi, tuungane katika hili. Na nawaomba pia radhi wale waliokuwa jahazi wakasema kwa nini sasa kaliacha jahazi? Kifalsafa jahazi na safina ndo wale wale tu ndugu, yani mtu na mkwewe tu, wote baba wa mke au baba wa mume, sawa. Lakini katika nakshi za maendeleo za muziki nimeona jahazi ndio inatufaa sana na pia inanifaa sana. Ufalme wangu umepatikana kwenye jahazi, na kwa ushauri na kwa maoni watu wengi wameona hata sponsors wameshauri sana jahazi, jahazi, jahazi. Kwa hiyo mimi niseme nini? Naleta kwenu jahazi, na kwa wale wadau ambao pengine labda walikuwazika jahazi haikuwepo, sasa hivi ni wakati wa kufurahi na sisi, na wale waliokuwa wana safina tuingie katika jahazi, tuelee kwa nakshi. Mimi kwa machache hayo nadhani yanatosha zaidi kuliko kuongea kama vile naimba hapa. Maana nikianza kuimba hapa mtasahau, wengine mtaanza kidogo. Mna maneno mawili matatu, mna maswali, karibuni.
Okay. Mimi kidogo nianze na swali.
Ilikuwa hivyo.
Okay, sawa. Wakati unarejea upya, ulikuja na wazo la safina. Kwa nini ukufikiria jahazi? Kulikuwa kuna nini kilichokuwa
Unajua nilikuwa nawaza peke yangu, lakini baada ya kusema sasa nataka watu tufanye kazi pamoja. La kwanza walinishauri hilo. Nataka management ambayo Jumamosi tukijaliwa tutakaa na management ambayo itakuwa mpya kabisa, kama wataongezeka na wale wa zamani ama pengine wa zamani wataondoka, lakini iko hivyo. Maana hata wasanii baadhi wanaweza pengine wakatuacha Safina na kwenye jahazi wasiwepo au wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimeshauriwa. Sasa unajua unapotaka kuwa mwanamuziki, nataka kwenda sasa, nataka taarabu itoke kwenye mipaka ya Tanzania, itoke kweli. Nataka washauri, nataka managers wazuri, nataka watu ambao watanambia na mimi nisikie. Sasa la kwanza nimeambiwa hili na mimi nimesikiza. Kwa hiyo wazo lilikuwa la kwangu, ilikuwa mimi tu nataka Safina. Sasa hivi nataka watu tuwe pamoja, wamenishauri. Kwa hiyo sasa hivi mimi sifanyi kitu tu kwa kutaka nataka mimi, nitafanya kitu kwa protocol ya kuwasikiliza watu wangu. Hata kama nitakuwa na wazo nitawaambia mimi nina wazo hili, mnasemaje? Kwa sababu jahazi kama jahazi ni brand kubwa,